Bana ni aje mwanafamilia, uko vyema? Yako upande wangu mimi niko swadakta sana, niko bomba kabisa katika kukuhabarisha moja kwa moja. Langu jina ni Official Rose D, ukiniita hivyo inakuwa inapendeza kweli kweli, na hii ni channel ya Bio Media. Kama ndo kwanza leo unakutana nayo, nikwambie uko sehemu sahihi, sehemu ambayo utaweza kujipatia habari mbalimbali. Nikukumbushe kusubscribe kama bado. E bana, niko na story ambayo Diamond, Harmonize, Zuchu na Alikiba wapotezwa na Marioo, aongoza chati za Apple Music kwa sasa, yeye ndo mfalme wa Bongo Flava. Mambo yamekaaje huko kwa bwana mkubwa Marioo? E bana, iko hivi. Chati ya hivi sasa ya Apple Music Tanzania inaonyesha mchanganyiko wa nyimbo zinazotawala anga la burudani zikijumuisha basi Bongo Flava, Afrobeats, amapiano na R&B, ikitoa taswira halisi ya ladha ya muziki wa kizazi cha sasa. Na msanii nyota Marioo ameweza kuibuka kuwa kinara, kuibuka kidedea kwa kuwa na jumla ya nyimbo 4 ndani ya chati 20 bora, jambo ambalo moja kwa moja linathibitisha umaarufu wake mkubwa na nafasi yake thabiti katika tasnia ya muziki wa Tanzania kwa ujumla. Sasa nyimbo zake zilizopo kwenye chati ni nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Dunia, nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Mvua, nyimbo ya Ha Ha Ha, lakini pia iko nyimbo ya Nairobi ambayo alimshirikisha Ben kutoka nchini Kenya. Na orodha hiyo pia inawakutanisha wakali wengine wa Bongo Flava kama Mbosso, Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz ndani, na kila mmoja akiwa na ushiriki katika nyimbo tatu. Sasa hali ambayo imeonyesha mvuto wao endelevu kwa mashabiki wa muziki nchini, lakini pia kimataifa. Nyimbo nyingine ambazo ziliweza kupanda juu katika chati ni pamoja na Power ya Mbosso, lakini pia iko nyimbo ya Lala ya Harmonize ambayo nyimbo hiyo aliweza kumshirikisha mwanadada Abigail Chams, lakini pia iko nyimbo ya Salama ya Barnaba akimshirikisha Diamond Platnumz. Na ushirikiano huu kati ya wasanii wa ndani umeweza kuleta mchanganyiko mzuri sana wa sauti, lakini pia na mitindo, huku ushirikiano na wasanii wa kimataifa kama Davido, Drake na Chris Brown ukiongeza mvuto wa kipekee sana kwenye chati hiyo. Sasa wimbo With You wa Davido na Omah Lay pamoja na It Depends wa Chris Brown akiwa na Bryson Tiller ni mifano ya nguvu kabisa ya ushawishi wa muziki wa kimataifa katika soko la Tanzania. Na nikwambie tu kwamba mchanganyiko huo wa mitindo unadhihirisha jinsi ambavyo muziki wa Tanzania unaendelea kuunganishwa na mitindo ya kimataifa, huku midundo ya amapiano ikisikika vyema kabisa, Afrobeats pamoja na R&B ikishika nafasi kubwa sana sambamba na Bongo Flava. Chati hizi si tu kipimo cha umaarufu, bali pia ni dira ya mwelekeo wa muziki wa kisasa unapo elekea, lakini pia unaopendwa na wasikilizaji wengi sana kutoka nchini pamoja na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. So ebana, ikiwa ni shabiki wa bwana mkubwa Marioo, una lipi la kumwambia? Heko gani ambazo unaweza kumwandikia kupitia komenti katika channel yetu ya Bio Media? Unaweza ukampa hongera zipi bwana mkubwa Marioo kwa namna ambavyo ameonekana kufanya poa sana na nyimbo zake zikitajwa nne, hata zaidi ya nne ambazo zimeendelea kufanya poa sana katika chati hiyo ya Apple Music. Endelea kudondosha maoni yako hapo, mfuatiliaji wa Marioo, mfuatiliaji wa channel ya Bio Media, ewe mpenzi katika muziki. Kama ambavyo tunajua kila mtu ana mtu wake ambaye anampenda. Inawezekana ni shabiki kindakindaki wa Marioo, na lipi la kumpongeza? Endelea kudondosha maoni yako hapo ili tuweze kuiangazia next video nzuri kabisa, si ndio? Official Rose D, together here next time kwa ajili ya kuhabarika zaidi.